Karibuni ndugu watazamaji, niliopo hapa mbele yenu ni daktari wenu Dr. Chikalamoto. Dr. Chikalamoto, tunaendelea na elimu mbalimbali ambazo tunazitoa katika chaneli yetu, katika TV yetu hii kwa ajili ya kuelimishana, kwa ajili ya kupeana elimu na tiba. Tunatoa elimu hii moja kwa moja kwa kupitia TV kwa sababu kuna watu wengine wako mbali, wako sehemu mbalimbali, kwa lazima huduma ziwafikie, na siku hizi sio kila kitu mtaalamu akifanye, sio kila kitu ambacho karama niliyopewa mimi niifanye mimi mwenyewe. Kwa kunisikiliza tu mimi unaweza ukafanya jambo likakuinua sehemu. Tunakumbushana kwa sababu kuna sehemu ambako utakuwa mtu umesahau, mtu haukumbuki, si kwa bahati mbaya, na saa nyingine kuna umuhimu wa vitu ambayo wewe unavichukulia havina muhimu, lakini mimi nikisha kukumbusha, na kama ukiwa ni mtu ambaye mwenye kuelewa na mwenye kufuatilia vizuri, na naombeni unapokuwa unanisikiliza lifanyie utafiti hilo jambo kwanza, kwa sababu nakupa uhuru huo ili ujue kwamba Dr. Chikalamoto anachokizungumza si kwamba anakibahatisha, si kwamba anazungumza kitu ambacho hakipo, si kwamba anazungumza kitu kutoka kwamba hakielewi. Ni vitu ambavyo vipo na ni vitu ambavyo vinatokea na kila siku vipo. Kwa hiyo nakusihi, ninakusihi, haya ninayokupa na hii elimu ninayokupa ni elimu itakayokuinua sana na ni elimu itakayokutoa kwenye hayo mahangaiko na manunguniko, kwa sababu binadamu tunaishi kwa kunungunika sana na tunaamini kwamba tunakosewa kila siku na tunahisi ni watu ambao hatutendewi ipasavyo na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mimi ndio maana nawaambiaga watu kwamba usiseme wewe ni maskini wakati Mwenyezi Mungu amekupa mikono, amekupa akili, amekupa viungo vyote unavyo. Sasa kuna mtu ambaye anatambaa, yupo chini anatambaa, anatamani hivyo viungo angevipata, hata kama ni viungo viwili tu, angefanya makubwa katika hii dunia tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini unapokuwa wewe una mikono yako, una kichwa chako, una miguu yako, una akili ulizopewa na Mwenyezi Mungu na nguvu ulizopewa na Mwenyezi Mungu, unajiita maskini, unafanya kufuru kubwa sana, na utaendelea kweli kuwa maskini kwa sababu unaumba maneno hayo unayoyazungumza unayaumba, na utakuwa unamkwaza Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitu Mungu alichokupa ni kikubwa sana, na ndio maana unakuta kwamba tupo kwa ajili ya kukukumbusha na tupo kwa ajili ya kukusii kwamba thamini, jivunie na kile ulichopewa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanatamani wawe tu na hizo nguvu, wawe na uzima huo, wawe na nguvu hizo ulizokuwa nazo. Wako mahospitalini wamelala, wamevunjika miguu, wengine hawatembei, lakini wewe leo una nguvu, wewe leo una kila kitu umepewa na Mwenyezi Mungu, unajiita fukara, unajiita maskini, unaendelea kuumba hayo maneno yako unaumba. Ebu toka kwenye hizo fikra, toka kwenye hayo unayoyafikiria, kuwa mpya, zaliwa upya. Kwa hiyo unapomsikiliza Dr. Chikalamoto inatakiwa uzaliwe upya, kwa sababu tupo kwa ajili ya kukuinua kukuinua kiimani na kukuinua kiafya na kukuinua kiuchumi kutokana na elimu hizi tunazokupatia, kwa sababu ni elimu zenye uzito mkubwa sana na ni elimu zenye nguvu kubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo jitibie hapo ulipo, jifungue hapo ulipo, jipambanie hapo ulipo, utoke kwenye hizo changamoto ulizokuwa nazo. Unapojua, mimi ninapokuambia ninaweza kitu fulani, ninaweza kwa sababu ya karama ya Mwenyezi Mungu niliyopewa. Kwa hiyo na wewe amini kuna kitu unachokiweza ambacho hata mimi ukiongea na mimi kwenye simu takipata kutoka kwako. Kwa hiyo ndugu zanguni, inatakiwa muwe ni watu wenye kuelewa kitu kama hicho. Unakuta kuna watu wengi ambao unakuta kwamba katika maisha yao, mlolongo wa maisha yao wanaishi ili mradi, na nilishawaambia katika vipindi vingi sana, tusiishi ili mradi, tuishi kutokana na taratibu.
Wewe unajithamini wewe kama wewe, na tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu tumeumbwa tutegemeane. Na ndio maana si mnaona hivi vidole, kuna kidole kidogo, kuna kidole kikubwa, kuna kinacho, yani viko katika mpangilio Mwenyezi Mungu aliovipanga hivi vidole. Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu alivipanga hivi, na ndivyo katika maisha ya mwanadamu amepanga maisha yetu. Kwa hiyo wewe una majukumu yako katika hii dunia, usiishi kama vile ulijileta wewe mwenyewe katika hii dunia. Na ndio maana nikakwambia kuna jinsi ya kuweza kuinua maisha yako. Na nataka niwape elimu siku ya leo ambayo watu mnaweza kuwa mnayapuzia, lakini hii elimu inatolewa sehemu nyingi sana. Hii elimu inatolewa msikitini, hii elimu inatolewa makanisani, hii elimu inatolewa kwenye hata serikali zilizopo mbalimbali zinatoa hii elimu. Lakini hii elimu makanisani na misikitini inatolewa katika kauli gani? Na serikali inatolewa katika serikalini wanakuambia msaada, tunatakiwa misaada. Msikitini wanasema ni sadaka. Nataka niwaambie umuhimu wa kitu kinachoitwa sadaka. Sadaka ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Kafara namba moja katika maisha yako ni sadaka. Kafara namba moja katika maisha yako ni sadaka. Sasa watu mnakuwa hamuelewi na mnakuwa mnaishi katika kupuzia kitu kinachoitwa sadaka. Sadaka ni kitu kikubwa sana ambacho vile vile katika misikiti na makanisa tunaweza tukakizungumzia tukasema kwamba ni zaka. Ni vitu ambavyo vinakupa nguvu sana na vitu vinavyokuamsha wewe na vinavyokusafisha wewe na vinavyokutakasa wewe. Ingawa hizi sadaka watu wanakuwa hawana uelewa. Unajua watu wanapokuwa wanazizungumzia hizi sadaka, kuna wengine wanazizungumzia hizi sadaka kuzihamasisha kwa manufaa yao. Kwa hiyo wewe kwa elimu na akili uliopewa na Mwenyezi Mungu unatakiwa ujue sadaka nayotoa, sadaka sahihi ni ipi, na sadaka itakayoniinua ni ipi, na sadaka itakayonisaidia kwenye maisha yangu ni ipi. Nimewaambia kwamba kafara ya kwanza katika maisha yako ni sadaka. Watu tunapenda kujifikiria sisi, hatupendi kufikiria watu wanaotuzunguka. Watu tunapenda kujikua wa binafsi na familia zetu. Mwenyezi Mungu akishakupa familia, anakupa mke, anakupa watoto, anakupa wazazi. Wewe unaweka wigo. Unajua wawe watu waliokuwepo kwenye maisha yako ni familia yako, watu waliokuwepo kwenye maisha yako ni wazazi wako, watu waliokuwepo ni kwenye maisha yako labda ni ndugu zako wanaokuzunguka. Hapana. Na ndio maana nikataka kuongea kitu kimoja. Kuna watu wanaona kwamba akitoa sadaka msikitini ndio anatafuta nguvu, amepata swahabu. Kuna mtu akitoa sadaka kanisani amepata nguvu. Haitoshi. Nataka niwaambie, kila mtu ana elimu na ana kipawa alichopewa Mwenyezi Mungu. Ndio maana nikakwambia unapotoa sadaka, elewa sadaka unatoa wapi, inaenda kufanya kazi gani, na ile sadaka inasaidia nini. Kwa sababu unaweza ukatoa sadaka wewe ikawa ni sadaka inayokwenda kudhamini vitu vibaya, inayokwenda kuumiza watu, inayokwenda kufanyiwa ushetani, inayokwenda kufanyiwa. Kwa hiyo ile sadaka utakuwa unawekeza sehemu ambako hutavuna, unapanda sehemu ambapo huwezi kuvuna. Toa sadaka ambayo itakayokuwa ina nguvu kwenye maisha yako, itakayokuwa ni sadaka, ni kafara lililokuwa zuri kwenye maisha yako. Ulishajiuliza ni mara ngapi wewe umeenda umewapelekea watoto yatima zawadi, umenunua mchele kilo 5, umenunua sukari kilo 5, umenunua nini kilo 5, umepeleka kwa watoto yatima. Wale watakapokula, watakapofurahi, unapata, unainua maisha yako.
Sasa watu mnaweza mkajua kwamba kuna watu wanajua sadaka ni pesa tu. Kuna watu wanafundisha sadaka toa pesa tu. Sadaka sio pesa tu. Kwa hiyo sadaka ni kafara ambayo ni namba moja katika maisha yako. Unapokwenda kutoa kitu ambacho umetenda kutoa sadaka, umejenga msikiti, watu wanaenda kuabudu ndani ya msikiti, utapatwa thawabu. Unatoa sadaka, unaenda kujenga, kunani kutoa kanisa linajengwa, watu wanaenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kwenye kanisa, unapatwa thawabu. Unatoa sadaka, unaenda kusaidia kujenga kituo cha watoto yatima. Unatoa sadaka, unaenda kupeleka chakula kwa watoto yatima. Hiyo ni kafara namba moja itakayokuinua kwenye maisha yako. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Toa kitu kitakachowasaidia watu, usitoe kitu kitakachomsaidia mtu, utakuwa unapoteza muda sana. Kwa hiyo hapa kitu, ndugu zangu, mimi hayo mambo mengine nitaka tu kuwapa elimu tu, lakini nilichokuwa nataka niwafahamishe hapa ni nguvu ya sadaka katika maisha yako. Kuna watu unakuta mambo yako hayaendi vizuri, mambo yako hayainuki, haujiamini kwa sababu wewe ni mbinafsi, kwa sababu wewe unajiangalia wewe na familia yako, kwa sababu wewe hauangalii watu wengine ambao Mwenyezi Mungu amewaumba ili watu tuweze tukategemeana. Wewe mwenyewe umefika hapo kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kuna watu wanataka wafike sehemu nyingine kwa ajili yako wewe. Kwa lazima tuwe wepesi wa kuweza kuwaangalia watu, wa kuweza kuwathamini watu wanaohitaji msaada. Na ule msaada jua unaenda kusaidia nini. Usiende kusaidia sehemu ambako ile haitarudi kuja kuwa baraka kwako. Unatoa kitu ambacho unapeleka kwenye moto, hakitarudi kuwa baraka kwako. Toa kitu kitakachokwenda, alafu kitapokea baraka, na wewe utakuja utakiweka kwenye baraka, na ile baraka itarudi itakuwa manufaa kwako. Kwa hiyo ndugu zanguni, nataka kuwajulisha, nataka kuwaambia kitu kimoja. Sadaka ni kafara namba moja katika maisha yako. Sadaka ni kafara namba moja katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo ni elimu ndogo nilitaka nikupatie siku ya leo ili uweze ukaitambua hilo ndugu zanguni, na nafikiri kwa siku ya leo ninaweza kuishia hapa. Kikubwa ni kuendelea kusubscribe hii chaneli yetu, tuendelee kupata vitu vingi zaidi ya hivi, ili uweze ukapata na ukafunguka kichwa chako na ukajua umuhimu wa vitu ambavyo vipo kila siku katika maisha yako. Usiwe unaona una mkwamo katika maisha ukajua kwamba umelogwa. Kuna vitu vingine hata si vya kulogwa, ni vitu ambavyo tu ukivifanya maisha yako yanakwenda vizuri na unainua maisha yako na kila kitu kinakwenda katika mlolongo mzuri. Asante kwa kunisikiliza na karibuni sana.